Naam, tukisalia kwenye taarifa hiyo, nitaungana na mwenzangu hapo baadaye Noah Kipkemboi atujuze taswira ya eneo la Githurai ilivyo, lakini kwa sasa tuzamie taarifa hii ambapo mbunge wa Kipkelion Mashariki amewahakikishia wananchi kwamba baraza jipya la mawaziri ambalo litateuliwa na Rais William Ruto litajumuisha watu waliohitimu na ambao wana maono ya taifa. Wakati huo huo, amewahakikishia vijana kwamba serikali itazingatia matakwa yao.
Anajaribu kile awezalo, lakini wale wamewekwa ofisi ya serikali, badala ya kudeliver services, mtu anaenda kukaa kwa ofisi, anaingia ndege, anaenda ng'ambo. Mtu anaenda kukaa kwa ofisi, anaenda kwa shamba yake. Ningependa kusema wale ambao Mheshimiwa Rais, na tunaomba Mungu akupe hekima kwamba wale unaenda kuwateua kama mawaziri katika taifa letu, wawe ni wale watu ambao wana moyo kwa wananchi, wale watu ambao wanaweza kutumikia nchi hii bila ubaguzi, bila mapendeleo. Yale matakwa ambayo mnataka, yale yote shida ambayo iko, tuko tayari kuungana pamoja na nyinyi kutafuta suluhisho ili taifa letu likuwe ni taifa ya amani, iwe ni taifa ambayo ni pillar of Africa. Wacha niwaambie hivi, hakuna shida na tabu kubwa kuliko kuwa katika taifa ambao kuna mgogoro, kuliko kuwa na